Lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, bado kilio chetu kiko pale pale. Tunaomba mtusaidie msaada wa kupata vifaa vya kurusha matangazo haya, kurusha madarasa haya. Sasa hivi kama tulivyosema, bado tuko pale pale kwenye 1,100,000 na kidogo, milioni 4. Tuko kwenye 4,100,000 na kidogo, 4,400,000 kidogo, hatujavuka hapo. Kwa mtusaidie, mtusaidie. Kuna watu tumeshawatumia picha za vifaa, kamera, wengine kompyuta na vifaa vingine, ambao wanaweza kutupa vifaa tutapokea, na ambao pia tutawezesha kujitunulia tutapokea, au mchango wenu tunahitaji. Leo tunaleta darasa linasema si vizuri kunyonyesha. Kisha habari cha somo letu, si vizuri kunyonyesha. Utashangaa, utasema Sungusungu atuletea darasa gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye Qur'ani, waliwalidatu yurudhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman atama an yutima radhaa. Qur'ani inasema wazazi wa kike, akina mama, wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili kwa mtu ambaye anatimiza miaka miwili. Sasa mbona Sungusungu anasema haifai kunyonyesha? Somo letu ni haifai kunyonyesha. Maelezo haya yanatokana na kisa cha mama mmoja mcha Mungu, alikuwa anaitwa Muadhatu al-Adawiya. Alikuwa anaitwa Muadhatu al-Adawiya. Huyu ni mcha Mungu ambaye anafahamika. Muadhatu al-Adawiya ni mcha Mungu ambaye anafahamika. Huyu mama Muadhatu Adawiya alipata kumnyonyesha mama wa kicha Mungu Ummu Sauda. Alipata kumnyonyesha Ummu Sauda, na huyo mama Ummu Sauda akakuwa vizuri na akawa ni mwanamke wa kicha Mungu. Huyu mama Muadhatu Adawiya alikuwa ni mwanamke mcha Mungu, akamnyonyesha mwanamke anaitwa Ummu Sauda, na mama akawa mcha Mungu. Katika maisha huyu mama huyu Muadhatu al-Adawiya alipata kumuhusia huyo Ummu Sauda, alipata kumuhusia akamwambia, ninakuomba katika maisha yako usiniharibie kizazi, nakuomba katika maisha yako usiniharibie kizazi. Huyu mama Ummu Sauda akamuuliza huyo Muadhatu al-Adawiya, akamuuliza, ninawezaje nikaharibu kizazi? Akamwambia, kuharibu kizazi ni kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama yaliyotokana na mama kula chakula cha haramu. Kumnyonyesha mtoto, mtoto akanyonya maziwa ya mama ambaye yeye mwenyewe au mume wake kipato chake kina haramu ndani yake, ni kuharibu kizazi cha watoto. Kwa hiyo akamwambia haifai kunyonyesha maziwa ya chakula kilichotokana na haramu. Ndio maana kichwa cha habari kinasema haifai kunyonyesha. Kwa hiyo haifai kumnyonyesha mtoto ambaye chakula anachokula mzazi wake kinatokana na haramu. Kufanya hivyo kutaharibu kizazi, na ndiyo maana watoto wengi wa leo wameharibika, kwa sababu sisi wazazi tumeacha ile aya ya ayyuhalladhina amanu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Tumeiacha aya hii, tunaonyesha watoto vyakula vya haramu, matokeo yake watoto wamekuwa hawasikii, hawaambiliki. Kwa hiyo kichwa cha habari, haifai kunyonyesha. Haifai kunyonyesha nini? Haifai kunyonyesha mtoto maziwa. Kama wewe mama unajua chumo lako la haramu au mume wako la haramu, si vizuri ukamnyonyesha mtoto. Tafuta mwanamke mwingine mcha Mungu aliyesalimika, hana maradhi, akunyonyeshe mtoto wako. Na hivi ndivyo walivyokuwa wanafanya wenzetu wa zamani. Tafuta mwanamke mcha Mungu, apimwe, hana vipimo vyote, hana maradhi yote katika mwili wake, ni salama, ana chakula cha halali, akunyonyeshee mtoto wako.
Itakuwa hilo limejenga kizazi chako na kitakachofuata baada ya mtoto wako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.